Polisi watatu wameuawa nchini Marekani hapo jana katika shambulizi linalodaiwa kufanywa na askari wa zamani wa jeshi. Polisi nchini humo inaendelea kuwasaka washukiwa wengine.
So it's an ongoing scene. Don't have any specific detail as to what.
Rais wa Marekani Barack Obama ameonya juu ya kutumia mauaji hayo kuchochea mivutano ya kijamii. Maelfu wameandamana mjini Ankara nchini Uturuki kumuunga mkono rais wa nchi hiyo Recep Tayyip Erdogan siku moja baada ya kukwama kwa jaribio la mapinduzi. Zaidi ya watu 6,000 wakiwemo wanajeshi na majaji wamekamatwa wakihusishwa na jaribio hilo. Rais Erdogan anatafakari kuirejesha hukumu ya kifo kwa watuhumiwa wa mapinduzi. Ufaransa imewatia mbaroni washukiwa zaidi wa shambulizi la mjini Nice. Serikali imewataka raia wa nchi hiyo kuungana katika kulinda usalama. Watu 84 waliuawa katika shambulizi hilo la wiki iliyopita. Maelfu wameandamana mjini Cleveland nchini Marekani kumpinga Donald Trump. Wanachama wa chama cha Republican wanatarajiwa kumuidhinisha Donald Trump kuwa mgombea wa nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu ujao. Usalama umeimarishwa katika mkutano wa chama cha Republican. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametaka Sudani Kusini iendelee kuuziwa silaha. Hatua hii inafuatia kauli ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon kutaka nchi hiyo isiendelee kuuziwa silaha. Mapigano yamezuka hivi karibuni kati ya majeshi ya Rais Salva Kiir na makamu wake Riek Machar.